Mimi nimependa sana, tumecheza vizuri, tumecheza kwenye kiwango kizuri, lakini napenda tu niwataarifu watu wafahamu kwamba hii ilikuwa ni kama vile inavyokuwaga ile sijui Ijumaa ya majivu, sijui Ijumaa ya matawi, ili ni Jumatano ya kilele. Umeelewa? Kwa hiyo tumeweza kuwa kileleni, tumepanda kileleni kwao, tumepanda kileleni kupitia mgongo wao, kwa hiyo tunafurahi tu. Yeah.
Mchezaji gani wa Yanga leo amekuvutia zaidi?
Mimi naona wote tu kwa sababu kuanzia kipa Lamine Moro, ukija kwa Tunombe Mukoko kama hayupo, kwa sababu si unajua Tunombe Mukoko jina lake tafsiri yake kwa Kilingala ni Tunombe Mukoko, lakini kwa Kiswahili ni mwana ukome.
Za kweli hizo.
Ni kabisa, yani waulize hata Wakongo wenyewe watakwambia.
Licha ya ushindi, Yanga mmekuwa mkishinda goli moja moja msimu huu, yaani tofauti mechi mbili tu ndio mmeshinda goli zaidi ya moja. Wewe kwako inakusumbua au cha muhimu ni point tatu?
Kwanza kikubwa ni point 3 kidunia, lakini kama la nguruwe tu. Umeelewa? Kama la nguruwe tu. Kwa hiyo hatuna pressure kwenye hilo, sie bado tuna furaha tu. Tukifunga moja tunafurahi, tukifunga moja au wanaofunga magoli mengi, kwa sababu wenzetu mara ya mwisho walifunga goli 7. Sawa eh? Goli 7 ni sawa sawa na wafananisha na baskeli ya ile ya kunolea visu. Inapiga kelele lakini iko hapo hapo. Umeshinda goli 7 lakini umebaki hapo hapo. Sawa bwana eh? Sisi tumeshinda goli moja lakini tumeenda kukaa kileleni, na mimi kwangu ni faraja kubwa sana kuona tumeshinda goli moja lakini pia tumeamua au tumeweza kukaa kileleni. Kwa hiyo furaha yangu iko hivyo. Wao acha washinde magoli mengi. Sisi tunashinda moja, lakini hilo hilo moja tafsiri yake ni goli moja ambalo unaweza ukalifananisha na mambo mengi. Ni goli moja ambalo unaweza ukalifananisha na kwamba sawa sawa na kuifunga Azam, tumeifunga Azam kwa goli hilo hilo moja, tumeifunga Simba kwa goli hilo hilo moja, tumeifunga TFF kwa goli hilo hilo moja, tumeifunga nani? Tumewafunga Marefa kwa goli hilo hilo moja. Lakini pia tumeweza kufanya hivyo kwa goli hilo hilo moja tu. Kwa hiyo goli moja kwetu lina faida kubwa sana kuliko kitu chochote.
Nyota wa mchezo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Nyota ya mchezo Yanga nzima.
Mboto, majirani zenu wako Nigeria, una nini cha kuambia? Unawatakia heri au ni nini?
Mimi sijawahi kuwatakia heri, wakishinda washinde kwa nguvu zao huko walipo Nigeria, wakifungwa wafungwe kwa sababu ndio tunavyotaka na ndio tunavyowaombea. Wakishinda tutajisikia vibaya, lakini wakifungwa sie tutafurahi. Hatuna urafiki wa kinafiki. Mimi sina heri na wao kwa sababu kama wao wanatuchezea mechi zetu namna hii, wanachezea marefa, unaona wanafanya upumbavu upumbavu, tuna ujinga ujinga namna hii. Muda mwingine unaona kabisa kuna maagizo ambayo yanafanyika. Hebu hivi vitu waache, sisi hatuna huruma nao. Yeah.
Maagizo gani Mboto unaongelea maagizo?